Ni ripoti za ASAM Online TV ambapo leo hii mamlaka ya Mji Mkongwe inaendelea na ziara yake ya kutoa elimu katika maskuli mbalimbali yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe, ambapo leo hii ipo katika skuli ya Memon Academy ambapo wamekuja kutoa elimu namna gani ya kutunza mazingira na kutunza Mji Mkongwe wa Zanzibar. Jina langu ni Abdillahi Abdallah, nyuma ya kamera ni Hawa.
Tupo hapa leo katika skuli ya Memon Academy katika kuendelea na zoezi letu la kuhamasisha masuala ya usafi mashuleni, lakini na kuwajuza pia wanafunzi masuala mbalimbali ya historia ya Zanzibar na Mji Mkongwe kwa ujumla. Kwa hiyo katika ziara yetu leo tuko katika skuli ya Memon Academy, kama nayo ni sehemu ya skuli zilizokuwemo Mji Mkongwe ambazo kwa namna moja ama namna nyingine zinapatikana katika mazingira haya. Kwa hiyo ni muhimu kufika katika hizi skuli kwa sababu usafi ambao utapatikana katika skuli hizi na maeneo yaliyozunguka skuli hizi nayo pia inakuwa ni sehemu nyingine ambayo inasaidia katika usafi wa mji wetu. Na tunapita mashuleni kwa sababu tunaamini hawa wanafunzi ndio watakuwa taifa la kesho, ambao kwa namna moja ama namna nyingine wakijua umuhimu wa masuala haya ya usafi tangia huku udogoni katika grassroots, kwa hiyo inakuwa ni rahisi endapo watafika katika miaka ya mbeleni ya kukua. Kwa hiyo ni kusema kwamba tunajenga jamii ambayo tunaamini baadaye kwa namna moja ama nyingine inaweza kuja kutusaidia kuepukana na haya masuala ya uchafuzi wa mazingira na usafi wa mazingira. Lakini tunapita katika shule hizi kwa kuunga juhudi za serikali katika masuala haya ya kukuza utalii, ambayo tunaamini Mji Mkongwe ni kivutio kimoja ambacho kinapelekea wageni wengi kuja katika kisiwa hichi cha Zanzibar. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wake huo kiutalii, pia nao unakuwa ni mji ambao unatakiwa pia katika masuala haya ya usafi wa mazingira nao pia ufanyiwe kazi kupita kiasi, kwa kuanzia na wadau wote wakiwemo walimu, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo wenye mahoteli, wakaazi, watumiaji wa Mji Mkongwe, wote kwa ujumla wao. Kwa hiyo ni kuwapitia, kuwaelimisha, lakini pia kuwaelewesha faida na athari za masuala haya ya usafi wa mazingira. Mwamko ni mkubwa, wanafunzi wanapokea mafunzo vizuri, lakini pia wanasisitiza wao wenyewe umuhimu wa lile swala, kwani ukiwauliza na wao kwa namna moja ama kwa namna nyingine wanakuonesha ni kwa jinsi gani wanaguswa na hili swala la umuhimu wa usafi. Kwa hiyo na ndio maana tukasema kutokana na kuguswa huko kwa wanafunzi katika shule tofauti, kwa hiyo ni lazima tuwafikie hawa kwanza waliokuwemo ndani ya Mji Mkongwe, lakini pia na wale shule zilizokuwa Mji Mkongwe nazo pia tutakwenda na wao kuelimisha umuhimu wa masuala ya usafi wa mazingira katika huu mji wetu ambao ni mji wa urithi wa dunia.
Leo tumefarajika sana kupata ugeni kutoka mamlaka ya Mji Mkongwe Zanzibar, na lengo la ugeni huu ni kuja kutoa niseme mafunzo pamoja na ni mafunzo kuhusiana na juu ya urithi wa Mji Mkongwe, juu ya urithi wa Mji Mkongwe, kuutunza Mji Mkongwe ulivyo, kwa sababu asilimia ya vijana wetu wengi wao wanaishi katika area hizi za Mji Mkongwe, na bila shaka lazima wathamini na wapokee na waone umuhimu wa rasilimali hii ambayo tulikuwa tunayo ya Mji Mkongwe. Kwa hiyo leo nimeshukuru sana kwa kuweza kupata ugeni huu, na wametoa mambo mazuri sana ambayo walioelezea kuhusiana na mafunzo kwa ujumla, vipi tutaweza kuenzi mji wetu ambao tuliourithi kutoka enzi na enzi mpaka leo, sisi vizazi tulokuwepo tunaweza kuviendeleza. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa kuweza kuja hapa, na naomba wasiishie hapa, ingawa kuwaambia kwamba aje kwa kila kipindi ni ngumu kwa sababu kutoka na program zao, lakini ni vizuri wawe wanatupitia pitia kama hivi ili kuja kuzungumza na vijana wetu ili wapate mwamko na umuhimu kwamba kumbe Zanzibar wana rasilimali kubwa sana ya huu Mji Mkongwe ambao unahitaji utunzwe na watunzaji sio wengine, ni sisi wananchi wa tuliokuwa tumo katika huu mji wenyewe.
Na jingine labda pengine niombe Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, haya ni vyema zaidi ya hata yakaingizwa katika muktasari au syllabus kabisa katika vitabu vyetu ambavyo tunatumia kuwafundisha vijana wetu, kwa sababu pakiingizwa pale, maana yule mtoto hata ikija ikitokezea function kama ilitokezea leo, kwake yule mtoto inakuwa sio geni, tayari ameshaliona katika vitabu kule. Hapa ni kwamba anakuja kupewa zaidi tu kuweza kuweka sawa tu katika akili yake kwamba kumbe jambo hili lina umuhimu zaidi kama vile nilivyoliona katika kitabu, hapa yameongezeka ya umuhimu zaidi. Kwa hiyo niombe Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar walichukue hili, kuwe kuna muktasari syllabus sasa inayoelezea juu ya matunzi, kuutunza mji mkongwe na kuweza kuuthamini na faida ya kuwa na huu mji mkongwe. Kuna watu wanatamani kuwa na mji mkongwe lakini hawana. Sisi tumejaliwa huu kuwa nao. Kwa hiyo serikali iingize katika ombi langu hilo, kuiomba serikali iingize katika muktasari na syllabus ili watoto wetu waweze kusomeshwa tokea wako wadogo mpaka akiwa wakubwa, waendelee kuwa nao na kuiona faida yake.
Nimejifunza majengo mingi yanayopatikana katika Mji Mkongwe na pia kuhusu masultani waliokuwa wakiongoza Zanzibar. Pia nimejifunza kutunza mazingira ili kuepukana na maradhi. Nawaambia kuwa wanatakiwa watunze mazingira ili kuepukana na maradhi na pia wasome sana kuhusu majengo ya historia ili kuja kurithi mambo ya historia, kurithi nchi yetu.
Nimejifunza kuhusu majengo mbalimbali ya kihistoria hapa Mji Mkongwe ambayo yalijengwa miaka ya nyuma toka enzi za masultani waliopita. Na pia nimejifunza kuhusu kutunza mazingira haya ya maeneo haya ya Mji Mkongwe, kwa sababu maeneo haya ni kivutio hasa kwa watalii wengi wanaokuja hapa Zanzibar. Nawaambia kuwa unatakiwa kuweka mazingira safi, isiwe tu ya hayo sehemu za kitalii, inatakiwa pia majumbani na skuli pia, kwa sababu kuweka uchafu unasababisha maradhi mbalimbali na hasara mbalimbali pia.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, ni mwendelezo wa utoaji wa elimu kwa wanafunzi ambao unasimamiwa na mamlaka ya Mji Mkongwe katika kutoa elimu juu ya utunzaji wa mazingira. Jina langu ni Abdillahi Abdallah, nyuma ya kamera ni Hawa. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.